Coaches, Mjerumani na Mhispania wamefuzu katika awamu ya 16 bora. Unazungumziaje timu hizi mbili?
Timu ya Spain imekuwa na mchezo mzuri. Juzi ilimsulubisha Italia goli moja ambalo Italia alijifunga. Ukiangalia timu ya Hispania ina wachezaji wazuri, Lamine Yamal, kuna Dani Carvajal, Unai Simon, Marc Cucurella, wachezaji ambao wamekuwa outstanding katika tournament hii ya Euro. Ukiangalia timu kama Ujerumani wako na Ilkay Gundogan, wako na Toni Kroos, wako na Manuel Neuer ambaye amefanya save tatu wakiwa wanacheza na timu ya Hungary. Angalia timu hizi mbili, angalia wanavyo approach game zao game by game. Timu kama Ujerumani si wazuri sana, lakini wanajua which time to score, ni time gani ya kupossess ball, ni time gani ya kufree. Wanacheza free, wanacheza ile freestyle, free roll. Wachezaji wote wa Ujerumani wanaenjoy ball, hawachezi na ile pressure na shinikizo la kuwa nyumbani. Wanacheza mchezo kwa sababu ya kujifurahisha, si hata kufurahisha mashabiki wa nyumbani. Iwapo angekuwa na pressure kufurahisha mashabiki wa nyumbani, basi sidhani kama Ujerumani wangekuwa wanafanya vizuri katika makala haya. Ukiangalia timu hii kama ya Hispania inamtegemea kijana kama Pedri, Lamine Yamal, Nico Williams, Alvaro Morata ambao ni wachezaji wazuri ambao wamekuwa wakinput some experiences players in and out. Kwa kweli timu ya Hispania na Ujerumani si maajabu zikafika fainali na mmoja wao akalitua kombe hili, iwapo wataendelea na mchezo ambao wamekuwa wakionyesha kuanzia mashindano hapo yalipoanza.
Coaches, unampatia asilimia ngapi Mjerumani na pia Mhispania kulitoa taji hili?
Ujerumani nampa asilimia 90 ya kutoa taji hili kwa sababu ya ile home advantage, wapo nyumbani, mashabiki ni wao, wako na uwezo, wanaweza fanya chochote. Timu ya Hispania naweza wapa asilimia 70 kufika fainali na maybe kulitua taji hili, asilimia 70 kwao.